Wetalkentertainment. Hapa ni sehemu ambayo nitakuwa nakutana na always nitakuwa nakutana na watu ambao tutaongea burudani ya Tanzania, na sometimes tutakuwa tunatumia reference za nje kwa ajili ya kuizungumza hii burudani, na trust me tutakuwa tunaizungumza burudani kwenye level kubwa sana. Na leo kwenye episode hii niko na mshikaji ambaye tunamfahamu wote na kuna mambo mengi tutaongea naye, Madee Schneider ana mambo mengi ya kutuambia, so this is how we talk entertainment. Tukianza moja kwa moja, wewe ni kati ya watu ambao mnamiliki kauli mbili kubwa ambazo zinatuumiza sana nchi hii. Ya kwanza ni Mzee Mwinyi, kichwa cha mwenda wazimu, lakini kauli ya pili ni ya Madee ya hip hop haiuzi. Tushaiongea sana, sitaki kukuuliza kwa nini hip hop haiuzi and stuff. Nataka kukuambia sasa hivi unawezaje kuizungumzia hip hop 2020, kwa sababu tuna tuzo zinakuja by the way. Unaionaje hip hop mwaka uliopita ambao ndo tunatarajia kuzipata tuzo ya Tanzania?
Nafikiri ndo kati ya kipengele ambacho huwa kinaletaga hamasa yenyewe ya tuzo. Zitatajwa tuzo zote, vitatajwa vipengele vyote, lakini inapokuja kwenye kipengele cha wimbo bora wa hip hop, mwanamuziki bora wa hip hop, yani hapo mwandishi bora si wa hip hop, hapo ndo kuna kuwaga na raha, utamu wa zile tuzo zenyewe. Unadhani kwa nini? Ni kwa sababu hip hop ni aina ya mziki wa watu ambao wanafikiria sana. Yaani kwenye uandishi ni tofauti kabisa na mtu ambaye ataandika taarab, mtu ambaye ataandika singeli, mtu ambaye ataandika labda kidogo itawiana na R&B lakini sio sana.
Yeah.
So inafikirisha sana kuona kwamba hii tuzo ya mwanamuziki bora wa hip hop nampa Maarifa, alafu na scoot kidogo kwa nyuma unakuta kuna mwanamuziki mwingine, let's say Young Lunya.
Naye ni mkali pia.
Unaona kabisa hapa kuna mvutano. Sasa pale ndo kuna kujaga na ile wengi tu wape, lakini mimi binafsi nilikuwa natamanigi wanamuziki wote wa hip hop ambao wanafanya vizuri wapewe tuzo.
Tafsiri ya Madee kuwa ni ndo anamiliki kauli ambayo wana hip hop wengi wakitaka kusema kuhusiana na wale wanaosema hip hop haiuzi waga wanakurifaa wewe.
Yeah.
Lakini tukimwangalia mtu aliyefanya makubwa kwenye hip hop mpaka sasa hivi, yani mtu aliyeisaidia hip hop, wewe umefanya vikubwa kuliko hata wana hip hop wengi ambao wapo kwenye hip hop bado.
Yeah.
Hii inamaanisha nini? Madee alikuwa haamini kauli aliyoisema ama ni nini? Una maarifa, una dogo janja, una watu najua wengine hata hatuwajui kama unawasaidia.
Nafikiri ni namna tu ambavyo watu waliipokea kitofauti ile kauli.
Okay?
Wapo ambao waliipokea vizuri, ikawa kama changamoto kwao, then wakaifanyia marekebisho sanaa yao au mziki wao, wakatoka pale ambapo mimi nilikuwa nimepasema. Na ndo maana unaona kabisa toka mimi nilivyosema hivyo, wanamuziki wengi sana tuliwapata, wanamuziki wengi sana tuliwapata kupitia Hip Hop Haiuzi, wengi sana tuliwasikia, kwa sababu utakapokuwa unaandika wimbo wako ni lazima utakuwa unamfikiria Madee. Kwa nini kasema vile? Kwa hiyo ni lazima kuna line utaiweka ambayo itarelate na Madee. Kwa hiyo watu watataka kusikiliza Madee ana react vipi. Lakini mimi binafsi nilikuwa naona hiki ndo ambacho nilikuwa nakitaka. Nilikuwa nataka watu waiongelee hip hop mara nyingi iwezavyo kuliko mziki wowote ule. Na naamini kwenye hicho nilifanikiwa sana.
Kwa hiyo unataka kusema unachokiamini kina oppose ulichokisema kwamba hip hop inauza.
Hapana, sijasema moja kwa moja kwamba hip hop inauza.
Hip hop haiuzi.
Hip hop sio mziki ambao unauza kama miziki mingine.
Hivi unahisi ni hip hop haiuzi Madee au watu hawataki kuuza hip hop?
Sio watu hawataki kuuza hip hop. Watu wanataka sana kufanya biashara ya hip hop, lakini soko letu la hapa nyumbani halitaki biashara ya hip hop. Ukianza kwenye vipindi vya radio, ukianza kwenye TV, ukienda sokoni, kuna aina ya muziki. Ukienda kwenye shows, unakuta yes.
Yeah. Show, okay, hapa kwenye show mimi nakukatalia.
No, nitakueleza kwa nini.
Umeshafanya, okay.
Lazima wewe utataka kusema kwamba kwenye shows wanaoamsha sana ni wana hip hop.
Wanaamsha.
Lakini rudi kwenye malipo, lazima utakuta vitu viwili tofauti. Labda hii ni siri ambayo wewe hujui kwa sababu hujawahi kushika mic kufanya biashara ya muziki.
Malipo kwa maana gani?
Malipo ya mwanamuziki wa hip hop ni tofauti kabisa na malipo ambayo atafanyiwa mwanamuziki wa kuimba. So hiyo ndo biashara ambayo naizungumzia mimi ambayo inakataa.
So labda ni yule mwana hip hop ambaye sijui ataboresha vipi biashara yake. Wapo wachache, wapo na wajua, lakini siwezi kuwasema hapa kwa sababu nitakuwa nawakosea pia watu wengine, lakini wapo ambao wanajitahidi kupata malipo kama ambao wanapata wanamuziki wale wa kuimba.
Kwa hiyo unaona ni soko ndo limeamua kwamba hatutaki kuwalipa tu wana hip hop. Lakini mimi nilishapanda show ambayo alikuwa ana by the way nilimwambia Alikiba ndo au wa pili kabla ya nani ya mtu alitakiwa kupanda ambaye ni Roma.
Si
Alikiba akagoma, then Roma akasema nipeni mic. Then alipopanda jukwani ni kama alifunga show. Yanatokea sana haya mambo.
yes, of course, hiyo ndo sio yanatokea, ni sio kwamba haiwezi kuwa hivyo.
Unasemaje hayauzi?
Yaani hiyo ndo iko hivyo. Mwanamuziki yoyote ambaye anafanya hip hop kwenye shows, especially show za wazi, show za uwanjani, ni nafasi yao kubwa sana kufanya kitu kinoma.
Basi tuuze kule.
Ndo inaanzia biashara, inaanzia kwa huyu ambaye sasa anataka mimi niende kujiuza pale, ananipunguza zile nguvu ambazo nazitaka. Juzi juzi kuna show imefanyika Marekani. Ukiangalia tu ile show, gharama ambazo zimetumika kubrand, yes, kubrand tu ile show yenyewe,
Super Bowl unazungumzia. Ile jukwaa kuiingiza tu pale uwanjani.
sidhani kama hata kuna promoter yote ataweza kufanya theluthi ya kumwandalia mwana hip hop afanye theluthi ya kitu kama ambacho kile kimefanyika. So hata kwenye malipo unakuta unaweza ukamwambia vitu vyako ambavyo unataka uvifanye pale kwenye jukwaa, lakini gharama zinazokuja zitakuwa ni nyingi sana, ndo anakwepa hapo. Kwa hiyo unakuta unafanya tu show ya kawaida, show ambayo sio ya kubakia pale, itaamsha, itafanya nini. Kwa hiyo nafikiri promoters wenyewe ndo ambao wanashusha thamani ya yule mwanamuziki wa hip hop ambao wanataka apande pale jukwaani. Hiyo ni jukwaani. Kwenye radio vipindi hivi ni tofauti sana na kuona muziki wa hip hop unapigwa let's say asilimia hata 70 kwenye kipindi kimoja. Utakuta labda imepigwa sana asilimia 20, lakini muda mwingine wote unakutana na ngoma za aina nyingine. So hiyo biashara inaanzia huko.
Kwa hicho ndo alichomaanisha Madee. Okay.
Yes.
Lakini Madee anawekeza bado kwenye hip hop. Ni nini sana anafanya?
Mimi binafsi tafsiri yangu ya maisha ni kumpa mtu kile ambacho anataka. Yaani unaposema nawekeza, yani ni kwamba naamini nitakuja kukipata kile ambacho nakiwekeza. Hiyo sizingatiaji hicho.
Ah, okay.
Kwenye maisha yangu huwa nataka kumfanyia mtu kile ambacho yeye anataka, anapenda kufanya. Nisimlazimishe afanye kitu ambacho nataka mimi. Akitaka kubadilika kufanya kama anavyofanya mimi au anavyofanya Salumu, anavyofanya Bakari, it's okay. Lakini mimi nataka kumsikiliza. Unapenda nini? Napenda kula embe. Namnunulia embe, nammenyea, anakula. Hicho ndo ambacho mimi nafanya.
Lakini una option ya watu wengi wanaoimba mtaani kuwasaidia, lakini wa kwanza Maarifa, wa pili tulimuona ulimchukuaga pia yule Gaza ni hip hop, ukamchukua pia Dogo Janja ni hip hop. Bado unawekeza kule kwenye hip hop, Madee.
Nataka nikutoe kwenye hilo neno kuwekeza. Siwekezi.
Unawekeza muda wako, unawekeza pesa, unawekeza promotion wise.
Nafanya sasa muda wangu nimepewa niutumie kwa hiki ambacho nakifanya. Nafikiri huo ndo muda ambao nimepewa mimi niutumie kwa hiki ambacho nakifanya, kwa sababu napenda kufanya hiki ambacho nakifanya. Ndio maana nimesema hawa madogo unaona wanakuja kwangu wanasema mimi nafanya muziki wa hip hop, nisaidie. Kaja kwa sababu kaniambia anapenda hip hop, that's why namsaidia afanye hiyo hip hop yake. Lakini angekuja ananiambia mimi nafanya singeli nisaidie, yes, nafanya hicho singeli yake ili afanikishe hicho ambacho anataka yeye kimfanikishe.